Inamsogelea, ile anadondoka, anagonga kwenye mtaro, maisha yake yanaishia hapo. Nimeona jana hii. Tumeonana mimi na wewe?
Hapana.
Jana niliita Ana, ukasema dada yako, si ndio?
Ndio.
Hii ndio inamtesa. Na ana roho ya mahangaiko.
Kweli kabisa.
Ana roho ya mahangaiko, yani roho inataka kutoka. Haridhiki, ana roho ya mahangaiko inamtesa.
Ndio kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Wewe umejuaje?
Namjua vizuri, ni dadangu.
Unamjua vizuri dada yako. Hai. Hai. Haya ya. Okay. Utajua namna kusaidia. Ana mawasiliano na prophet. Hapana.
Hapana, ila aliniambia hivi kwamba atakuja siku yoyote, lakini sio kwa leo.
Basi kabla ya tarehe 6 mwezi wa 4 jitahidi amuone nabii.
Amen. Amen.
Kabla ya tarehe 6 mwezi wa 4. Ikifika tarehe 11 mwezi wa 4 tutaongea mengine. Kwa tarehe 6 mwezi wa 4 awe ameshakuja.
Amen.
Ikifika tarehe 11 mwezi wa 4 kama ukiweza wewe basi muombee.
Amen. Amen.
Tarehe 11 mwezi wa 4 kuendelea hivi si salama kwake. Kwa kama ukiweza wewe muombee. Ila kama unaweza kusaidia zaidi mlete kwa nabii. Amen.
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 Basi rudi, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Keti tu, keti mtu wa Mungu, keti, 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 keti. Can I prophesy?
Prophesy, prophesy, prophesy,
Can I prophesy? Naweza nikatabiri? Njoo, njoo wewe, njoo.
prophesy,
Wacha. Wacha, wacha, wacha. Hallelujah.
Amen.
prophesy, prophesy.
Yule jamaa wa jana, kijana yule wa jana, njoo wewe. Oh. Yeah. Unaitwa nani jina lako? Peter. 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 Peter nani? Peter Arnold. Oh. Nisubiri tu pale. Subiri pale. Subiri pale mbele. E E Eusteria Olomi. Eusteria Olomi. Njoo mtu wa Mungu. Njoo mtu wa Mungu. Wow. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Nakuona mtu mwenye majibu mengi ya watu. Naona umeshika majibu mengi ya watu.
Naomba unisaidie baba.
Kwenye familia ni mtoto wangapi?
Kwa mama ni mtoto wa kwanza, kwa baba ni wa pili, lakini kwa baba ni mtoto wa kwanza wa kike pia.
Mtu wa kwanza anakuwa na nini? Ni mtu wa majibu kwa wadogo zake wote. Umeelewa vizuri eh? Mzaliwa wa kwanza mara zote ni mtu anaye majibu ya wengine wote. Kwa hiyo nimesema naona majibu mengi ya watu. Kwa sababu hiyo, muda ule wakati Mungu ananipa jina lake hakuniambia chochote, ila tu alivyotaja Musa na hakuna aliyejitokeza kwa jina la Musa. Musa na mpaka vinaliona nano Musa nano, kitu kama hicho, Musa nano. Sasa Mungu akanipa hili jina ili tu ujue kwamba lile jina la kwanza sikubuni. Pengine kuna mtu yuko hapa, usikute kuna mtu amefungwa kupitia, ngoja sasa Mungu ananifunulia kitu hapa. Usikute kuna mtu amefungwa kupitia jina la mtu aliyesajili line yake. Unakuta umeazima kitambulisho cha mtu umesajili, na huyo mtu anaitwa Musa Nano, na umejisajilia hicho kitambulisho na umefungwa hapo, hujijui. Kwa hiyo jiulize, nikitaka kutumia pesa sasa hivi, jina gani linakuja kwenye line yako? Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu ananiambia kuna majibu mengi, lakini naona changamoto nyingi. Naona ukiwa, naona kuachwa,
Ni kweli baba.
ukiwa, pamoja kwamba ana majibu mengi, lakini naona ukiwa, naona kuachwa. Hii inamaanisha nini kwako?
Nisaidie. Ni kweli baba, ndugu zangu wengi wananidharau kwa sababu mimi ni sato na ni maskini.
Ndio.
Wanathamini wale wenye hela.
Ndio. Kweli.
Pamoja na kuwa mkubwa kwao, nimekuwa pia sisikilizwi.
Ndio. Ndio.
Hata likitokea tatizo baba, siwezi nikashirikishwa.
Ndio.
Saa nyingine hata kama nimechangwa, wananiambia wewe ni maskini, usichange.
Ndio.
Yaani ni kama nimetengwa kwa sababu ya hali yangu ya maisha, niko chini.
Ndio. Oh, maskini. Mungu akusaidie. Nimesema naona kuachwa, naona ukiwa, si ndio? Naona kutengwa, naona ukiwa, si ndio? Simesikia vitabu kama vitu. Mungu anatujua.
Mungu anatujua kuliko tunavyojijua sisi. Hauna sababu kujidharau. Fikiria, mimi simjui, jina tu Mungu amenipa, ghafla ananipa na taarifa zake. Amen. Sikiliza binti yangu.
Amina baba.
Prophesy.
Unafanya biashara gani sasa hivi?
Nimeanzisha biashara nyingi baba, zimekufa, ila kwa sasa hivi ni mwalimu. Pia kuna changamoto. Nilipata pia kazi nyingine imekuwa ni changamoto pia nimeacha. Kwa sasa hivi baba, Mungu akinipa kibali, ninategemea kuanza biashara ya kuivisha ndizi mbivu, mimi na rafiki yangu. Wote hatuna mtaji. Mtaji baba ni milioni 4 na hatujui tunakoipata ni wapi.
Mtaji wake unagharimu shilingi ngapi? Wewe ndio hujui unakoipata, lakini Mungu anajua.
Amini baba.
Huyo mwenzako yuko hapa na yeye?
Anapenda hii madhabahu.
Ndiyo.
Aliwahi kuja kwa baba yangu mara moja.
Ndiyo.
Jana nilichati naye aje leo, akaniambia hata nauli ya kufika mahali hapa hana baba.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona raha kuwa na wazo eh? Ana wazo lakini hata nauli ya kufika madhabahuni hana. Hii sio dhambi, hii sio shida. Kwa sababu ana nini? Ana wazo. Kibaya ni huna wazo na hela huna. Huyu mwenye wazo Mungu anaweza akamkutanisha na mtu akamsaidia. Wewe hata wazo huna, utatokea wapi sasa? Amen.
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 Amen baba.
Sasa sikiliza maelekezo.
Amina baba.
Kama ni kufunga, kama ni kuomba unaomba, kama ni mwaminifu kwa Mungu, wewe ni mwaminifu. Mungu ananishuhudia. Kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuanza maombi ya mfululizo ya bila kukoma.
Amen baba.
Namwambia Mungu, naingia agano na wewe, sitaacha kuomba mpaka unitokee. Na Mungu ananiambia hatakupa milioni 4 sasa hivi, ila atakupa wazo lingine la kupelekea kupata pesa mpaka ufike kwenye kiwango cha kukusanya milioni 4 ufanye hilo jambo. Kwa sasa endelea kukaa katika maombi. Kuna wazo Mungu atakupa. Hilo wazo Mungu atakalokupa litakuja na fedha.
Baba.
Ghafla utalianza, Mungu ataweka mkono wake hapo, atalibariki, litakuwa mpaka kufikia hicho kiwango ambacho nakitaka. Umeelewa vizuri? Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu, ukafanikiwe na Mungu akupe wazo la biashara, ukainuke sana na ukawe kimbilio la wengi katika jina la Yesu.
Jesus. Oh yes. Oh yes. Jesus.
Mwache, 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 mwache.
Jesus.
Wala msihangaike naye. Nguvu ya Mungu inatosha. Huwezi kusaidia nguvu ya Mungu. Hii ya nini? Wewe unaweza kusaidia nguvu ya Mungu wewe? Hii ni nguvu ya Mungu. Unasaidiaje? Mwache tu. Amen. Bwana mchaji, nakuchaji, nakuchaji sasa. Waliokudharau wakakuheshimu kwa jina la Yesu. Na kuachilia upako wa kinabii. Ukafanikiwe sana sana. Nyota yako katika ulimwengu wa roho ikaangaze sana na ukawe na majibu ya wengi. Katika jina la Yesu. 1, 2, take the power in the name of Jesus. It's done. Imekwisha katika jina la Yesu. Hallelujah.
Professor.
Mama, simama. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Magonjwa yanatoka kwa shetani. Kazi ya nabii ni kutangaza uzima kwako. Damu ya Yesu inakausha kansa ya mifupa kwako. Damu ya Yesu inakausha kansa ya mifupa kwako. Hautazikwa mwaka huu, hautazikwa mwaka huu kwa jina la Yesu. Mwache, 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 mwache. Kila aina ya ugonjwa uliokutesa na waamuru kwa jina la Yesu. Naachilia upako, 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 upako kwa jina la Yesu. Mwache, mwache, msimsaidie. Mwacheni, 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 mwacheni. Yaani roho ya Mungu, yaani malaika wana macho balaa. Hawezi kumdondokea mtu wala hawezi kumdhuru mtu yoyote. Nyewe mwacheni tu hapo. Piga Yesu makofi ya shangwe sasa. Haleluya! Haleluya! Sasa kwa sababu ya muda nataka niwabariki wote. Naomba zile bahasha zangu za jana. Zile bahasha zangu za jana zilizobaki, bahasha zangu za jana zile chap. Oh, thank you, thank you. Nitagawa hizi bahasha, baada ya hapo wote tutapita hapa mbele. Utaona kitu leo Mungu atafanya. Kuna watu wametamani kuona nguvu za Mungu. Leo utaona. Leo utaona. Naomba jambo moja, naomba jambo moja haraka haraka. Nisaidie jambo moja. Unaona haya maji? Nataka uyatoboe hapa. Nikiwa na minya hivi, leo yanatoka. Sawa eh? Natoboe ya maji.
Fungue bahasha. Nina majibu ya watu wengi sana, ila kesho usikose. Mimi nasikitika hamjaletea wagonjwa sasa. Mtaondoka na kipi? Mtashuhudia kipi? Nataka niache. Hey, unapendwa na Mungu wewe. Njoo, njoo. Hey, anapendwa na Mungu huyu. Hey, nimeona upendo wa Mungu sana. Wow. Wow. Mbona Mungu anakupenda hivi? Umefanya nini Mungu wewe?
Na mimi nampenda pia.
Unampenda pia? Naona upendo wa Mungu sana.
Amina.
Kwako.
Amina.
Au kuna kitu umemfanyia mtumishi wake?
Amina, amina. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna baba.
Wow.
Nampenda sana.
Wow. Wow. Ta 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 Kapai.
Jesus.
Katora bai. Mwacheni, msihangaike. Huu ni upendo tu wa Mungu. Yes. Huu ni upendo tu wa Mungu. Amen. Yaani upendo wa Mungu unajitambulisha namna hii. Hakuna pepo, hakuna ugonjwa. Changamoto zote zinayayushwa hapa saa hizi. Amen. Amen. Inua tu moyo wako, wala inua tu moyo wako namna hiyo.
Prophesy. Prophesy.
Tararan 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 tan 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 tan.
Prophesy.
Haya, wale watu wangu wa nguruwe naombeni hapa. Chap. Wale watu wangu wa nguruwe naombeni hapa. Mama, Mungu akubariki sana. Huu upendo wa Mungu leo nao utakufikisha mbali sana. Amen. Heshimu madhabahu, kuwa muombaji, usiwaambie watu mambo yako, Mungu atakutendea mema mengi. Kama Mungu ameona unampenda, I say, Biblia inasema hivi, yeyote ampendaye Bwana, Bwana atamheshimu. Bwana akakuheshimu kwa jina la Yesu.
Jesus.
Bwana akuheshimu kwa jina la Yesu.
Jesus.
Ukaheshimike sana katika jina la Yesu. Haleluya. Basi sasa pale akaketi, tayari Mungu ameshamtendea makuu. Shuhuda zitamiminika. Utashuhudia hivi karibuni. Naona muda utoshi, sitaki tabiti tena saizi. Haya. Haya. Wache. Kuna bado nguvu ya Mungu iko juu yake. Kwa hiyo anapokaa mumwangalie, kuna nguvu ya Mungu iko juu yake. Ataendelea kuomba atakapokuwa ameketi hapo. Kwa hiyo mumwache tu endelee kuomba hapo vizuri na nini. Malaika anataka afanye vitu vyake hapo. Naona mtu alifanyiwa operation ya mwezi wa naona 11 mwaka jana. 11 mwaka jana. Inawezekana wewe huyu mtu hayuko hapa. Ninapozungumza hivi wewe rudi nyumbani. Naona mtu alifanyiwa operation mwezi wa 11 mwaka jana. Operation kama uko na kuomba machapo. Operation mwezi wa 11 mwaka jana. Mwaka jana 11 2000 no 2010 2011 sio mwezi. Naona 2011 ni zamani. 2011 ndio naona hiyo operation. Hiyo operation inakutesa mpaka leo. Maumivu mara kwa mara. Toka 2011 mpaka leo ni zaidi ya miaka mingapi? Sijui 10 sasa. Si ndio? Kama 11 hivi. Ni wewe mtu wa Mungu? Wow.
Prophesy.
Ulifanyia operation mwaka gani? 2011. Kwa ajili ya jambo hili ambalo tulikuwa tunazungumzia au lingine?
Ilikuwa tumbo, tatizo la tumbo.
Ilikuwa tumbo. Mpaka sasa hali inakutesa.
Bado nasikia maumivu muda fulani, sio kwa mara.
Lakini sio mara kwa mara. Yanakutesa maumivu.
Ndio.
Basi kesho tukizungumzia jambo la lile tutaunganisha na hili, sawa eh? Unikumbushe tu.
Haya.
Unaona Mungu alivyo ajabu eh? Hata mambo ya zamani najua. Mungu akubariki mzee wangu.
Jesus.
Mungu akubariki sana. Mzee ni mnyenyekevu sana. Mzee wa Mungu ni mnyenyekevu sana. Kwani Mungu asimtendee mema?
Jesus.
Nabii, mimi nitasimama na Mungu.
Jesus.
Mzee akashuhudia makuu ya Mungu.
Jesus. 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 Jesus.
Mzee, Mungu akubariki sana. Wow.
Jesus. Jesus.
Haya, rudi kaketi tu mzee wangu, tutazungumza ya mambo vizuri. Hakuna kitu kizuri kama kumpenda Mungu. Kama umpendi Mungu, unataka umpende nani? Mwanaume uliyempenda amekuumiza kila leo, bado unakazania kumpenda. Bado usimpende Mungu ambaye haumizaji watu. Si ndio? Mwanaume unampenda, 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 lakini amekutesa, amekuumiza, ndugu zako wanakutesa, wanakuumiza. Umpende Mungu tu. Mungu sio msaliti. Mungu hajawahi kumsaliti mtu hata siku moja. Mungu unamkosea, unaenda bado unarudi kwake hivyo na anakupokea. Sasa wewe mwanaume anakunyima Mungu na unakubali. Unakichaa. Unaona Mungu anapenda watu wake. Mungu anapenda watu wake. I can feel the love. Naona kabisa upendo wa Mungu. Ninyi watu wa Mungu. Mungu amenieleza. Of course najua ni nani ambaye anamzungumzia kwa sababu Mungu ameniambia ni mmoja. Ila kwa sababu kuja watu wawili.
Atakayekuwa na spidi ya kwanza ndiye atakayechukua hizi baraka. Mnaelewa vizuri eh? Nabii analeta nini? Majibu kwa watu. Mimi sikuwa najua kuhusu watu. Si mnajua? Mimi ni mgeni huko eti. Siwajui. Hata sina namba ya mtu yoyote hapa, na namba ya nabii tu. Basi labda na Yaima ndio kunipokea. Basi. Si ndio? Kwa kama Mungu anajua haya mambo, hii kwambie wewe, Mungu anajua issue zako. Kwa hiyo hata kama hajakutendea leo, huwezi jua labda ni kesho. Sasa ninyi watu wasikilizeni sana. Hili wazo la nguruwe sio la kwenu, ni Mungu amewekeza kwenu na Mungu anataka mwanzo wabariki. Sasa hii mimi nimeona mtu mmoja, nyie mko wawili. Atakayeanza huyo ndiye atakuwa wa kwanza kupokea hizo baraka. Sasa tutamjuaje? Mimi nataka tumjue hapa hapa. Si tuna upako, si tuna nguvu za Mungu, si ndio? Ngoja nisome madhabahu tuone. Sogea, sogea hapa hapa karibu yangu. Sogea hapa, sogea. Jitahidi, jitahidi, nataka ujitahidi usogee hapa. Atakayeweza kufika hapa, hapa. Ngoja niweke mpaka wangu. Katika jina la Yesu. Atakayevuka hapa. Haya, sogea hivyo hivyo. Sogea. Kazana, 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 kazana. Kazana. Hata kama uko chini, kazana, kazana, kazana. Kazana, wa kwanza kufika. Kazana, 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 kazana. Wow. Wow. Baba, usimsahau, ukamtendee mema katika jina la Yesu. Mpe fedha akafanikiwe sana katika jina la Yesu. Baba, kwa kuwa huyu umesema ataanza, basi Bwana ukamtendee mema katika hali yoyote anakutana nayo, ukamtetee, ukamtetee. Naona nguvu ya kumnyanyua, naona nguvu ya kumnyanyua, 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 nguvu ya kumnyanyua kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus,
Anainuka, anainuka kwa jina la Yesu, anainuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus,
Bwana akutendee mema. 1, 2, 3, receive the power in the name of Jesus.
Jesus. You are too much.
Hallelujah. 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 Najua haja ya moyo wako. Najua haja ya moyo wako ni kuu sana. Umeomba, umelia, umenini, lakini tutaongea. Amen? Tutaongea. Acha nikupe heshima kwa sababu Bwana amekuheshimu. Sitaongea hapa mbele za watu. Tutaongea, ila moyo wako ni mweupe mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, hata jana usiku uliomba. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sasa sikia sasa tusiongee kwa watu. Haya ni ya kweli, tuongee wenyewe sawa eh? Kwa sababu Mungu ameniambia nikuheshimu, siseme kitu. Tutaongea mimi na wewe. Na pia atanipa ruhusa nitakaa na wewe. Tutaongea, amen. Barikiwa sana. Ila nataka nikupe kitu kimoja. Njoo nikupe macho ya kuona roho. Njoo. Simama, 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 simama. Nataka nikupe macho ya kuona rohoni. Unatamani kuona mambo rohoni yanaendaje na vitu vingi. Sasa sikiliza, ukiweza kunitazama nikihesabu mpaka 10 bila kupepesa macho, utakuwa umepokea kitu kikubwa sana. Jitahidi sana. Yaani kama ni nguvu inataka kukuvaa, vumilia ikuvae tukifika 10. Amen. Baba, kwa sababu mimi ni nabii na niko kwenye madhabahu ya kinabii, naungana upako wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Haya mambo ni kweli. Haya mambo ni kweli, yakatendeke kwake. Nampatia macho haya kamsaidie kuona mambo ya rohoni.
Jesus.
1, 2, mtu akae nyuma yake.
Jesus.
Hii nguvu si ndogo.
Jesus.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Jesus. Jesus. Receive. Receive. Jesus. Jesus. Jesus.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Hey. Naomba bahasha zangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Bwana, ukawatendee mema kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, wakuheshimu wewe kwa ajili ya kazi hii kuweza kwenda mbele. Ninapozigawa Bwana, nazitamkia maneno ya kinabii. Yeyote atakayechukua hii bahasha, hata kama jana alichukua kwa sababu ya imani yake kwamba ana uwezo wa kuzijaza hizi bahasha zote mbili, kwa namna utakavyomsaidia Bwana ukamfanikishe. Kama mambo haya ni kweli tunayoyafanya na kwako yanatendeka. Paulo akasema kama injili tuhubirio si ya kweli, kufa kwa Kristo na kufufuka kwake hakuna maana.
Nami nasema kwa sababu haya mambo ni kweli, Bwana ukawaheshimu hawa watu kwa utukufu wa jina lako.